Mtazamaji wa Aminifu TV, leo katika Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam kulikuwa na sherehe kubwa ya mavuno ambapo adhimisho la sadaka takatifu, sadaka ya misa takatifu limefanyika na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, na kwa kweli watu walikuwa wengi kweli kweli, furaha kubwa, shangwe kubwa kumshukuru Mungu kwa yote aliyotujalia kwa mwaka mzima, tukikumbuka kwamba Zaburi ya 24 aya ya kwanza hadi 6 inatukumbusha kwamba dunia na vyote viijazavyo tukiwemo na sisi wenyewe ni mali yake. Basi ni sikunyime uhondo, nakukaribisha uweze kutazama na wewe kushiriki na hasa kusikia mahubiri ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu ambayo ilikuwa inagusa mioyo yakisindikizwa na furaha ya waamini. Tumsifu Yesu Kristo. Na usiache kutazama Aminifu TV kwa matukio mengine. Hivyo kama hujasubscribe, wewe subscribe ili usije ukapitwa na matukio mengine mazuri kama hili.
Tukimshukuru Mungu kwa mema yote aliyotujalia tangu adhimisho la shukrani mwaka jana hadi adhimisho hili la leo, na huku tukiwashukuruni ninyi kila mmoja kwa majitoleo yenu. Sasa tuelekeze hizo shukrani zetu kwa Mungu, tukianza kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, Na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Amri zote ninazowapeni leo lazima mzifuate kwa uangalifu ili mpate kuishi na kuongezeka, mpate kuingia na kuimiliki ile nchi ambayo Mwenyezi Mungu Mungu wenu aliapa kuwapa babu zenu. Kumbukeni jinsi Mwenyezi Mungu Mungu wenu alivyowaongoza katika safari ndefu kupitia jangwani kwa muda wa miaka hiyo 40, ili awatweze na kuwajaribu, ili ajue mliokuwa mnawaza mioyoni mwenu na kama mngezishika amri zake au la. Aliwanyenyekesha akawaacha muone njaa, na baadaye akawapa mana mle, chakula ambacho hamkukijua wala babu zenu hawajapata kukijua. Alifanya hivyo ili apate kuwafundisha kuwa mwanadamu aishi kwa mkate tu, bali kwa kila asemalo Mwenyezi Mungu. Wakati huo wa miaka 40 nguo zenu hazikuchakaa wala miguu yenu haikuvimba. Kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu Mungu wenu anawarudi kama vile baba amrudivyo mwanaye. Neno la Bwana.
Watu na wakushukuru, ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Watu na wakushukuru, ee Mungu,
Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hao watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mliyoiahidi tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyivu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataiongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, mpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipona kwamba amepona, alirudi huko akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, "Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wapo wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Neno la Bwana.
Ndugu zangu, kati ya maneno ambayo yamezoeleka masikioni mwa Waisraeli Ni maneno yafuatayo: Shema Israel. Sasa hapa kama kuna Wasukuma, hiyo Shema sio kushema ile ya Kisukuma. Shema Israel maana yake sikiliza e Israeli. Lakini Israeli anaitwa asikilize nini? Anaitwa asikilize, akumbushwe, afundishwe matendo makuu ambayo Mungu mwaminifu, Mungu wa kweli, Mungu mwema, Mungu mwenye huruma na ukarimu amewatendea watu wake. Na kati ya matendo makuu ambayo Mungu amewatendea watu wake ni lile tukio la kuwatoa utumwani Misri, kuwaongoza kupitia jangwani, safari ngumu na ndefu, wakielekea nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Kwa nini iliwapasa kukaa jangwani takriban miaka 40? Hicho kilikuwa kipindi nyeti, kipindi muhimu ambapo Waisraeli waliandaliwa, walitakaswa, walifundwa ili waingie katika nchi ya ahadi wakiwa vizuri. Na kule jangwani walipitia majaribu mengi. Jangwani kwenyewe, hata usipokutana na changamoto nyingine, ni mazingira magumu, na Waisraeli waliyapitia. Licha ya mazingira magumu, walipata pia shida ya kukosa mambo muhimu. Walikosa maji, walikosa chakula. Na mkisoma maandiko matakatifu mtakutana na Waisraeli ni kama vile wanalumbana na Mungu, wanamlilia Mungu, wanamlalamikia Mungu, wanamshutumu Mungu kwamba amewasahau. Ndio maana unakuta wanamwambia Musa, kwa nini mmetutoa kule Misri tulikokuwa tumezoea kula maanjumati, vitunguu saumu na nyama, mkatuleta huku kugumu, huku kwenye ukame, kusiko na maji, kusiko na chakula. Sasa watazame Waisraeli wanaolalama hivyo, sio kwamba kule Misri walikuwa na sikukuu. Kule Misri walihenya, walitumikishwa na hata kuingizwa kwenye hatari dhidi ya uhai wao wenyewe. Na ndio maana Mungu anasema, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeyaona mateso ya watu wangu, nami nimekuja ili niwaokoe. Kwa hiyo Wayahudi hawakuondolewa kwenye raha, waliokolewa kutoka utumwani. Na Mungu aliyewatoa utumwani akaruhusu wapitie magumu, hakuwaacha. Hakuwaacha kwa sababu Mungu wa Waisraeli ambaye pia ni Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mkarimu, Ni Mungu mwema, ni Mungu mpaji wa mema yote. Ndio maana Mungu huyu amewapa watu maji jangwani. Ndio maana Mungu huyu amewapa watu mana jangwani. Ndio maana Mungu huyu amewaruhusu wakapata kwale, wakapata nyama. Lakini wanakumbushwa yaliyo muhimu katika maisha yao. Sio mana, sio kwale, bali ni kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Na hilo hata sisi tunakumbushwa leo. Lililo muhimu kwetu kuliko yote ni neno la Mungu. Neno la Mungu, au niweke vizuri, neno wa Mungu ambaye ametoa mwili akakaa kwetu. Neno wa Mungu ambaye amejifunua kwetu. Neno wa Mungu ambaye ametufundisha kumjua Baba, kumjua yeye Mwana na kumjua Roho Mtakatifu. Huyu neno wa Mungu, au watu wakipenda neno la Mungu, basi ni zawadi iliyo kuu kabisa kwetu. Pamoja na zawadi hiyo kuu, Mungu anaendelea kututunza, anaendelea kutulinda, anaendelea kutuhurumia, anaendelea kutukirimu. Na hilo tunalitambua. Mwaka jana wakati kama huu tulikutana kule Geza Ulole, tukaadhimisha adhimisho la mwaka la shukrani, adhimisho la mavuno, adhimisho la kutegemeza jimbo. Na adhimisho hili, niwakumbushe, limekuwa sasa ni sehemu ya utamaduni wetu kama wanajimbo kuu la Dar es Salaam. Na leo tumekutana tena kuadhimisha hiyo shukrani, kuadhimisha mavuno, kuadhimisha tegemeza jimbo. Tumekutana tumshukuru Mungu kwa yote aliyotukirimu, aliyotujalia katika safari ya mwaka mzima tangu tulipokutana mwaka jana, aliyotukirimu katika kazi zetu. Kama tumelima, namshukuru Mungu aliyetujalia kile tulichopata. Kama tumefanya biashara, namshukuru Mungu kwa kile tulichopata kwa njia ya biashara zetu. Kama tumefanya kazi ya kuajiriwa, namshukuru Mungu alitupa uhai, afya na nguvu ya kumtumikia na kuihudumia jamii yetu. Yote hayo yamewezekana kwa sababu Mungu amekuwa upande wetu. Katika somo letu la pili leo, Paulo mtume akiwaandikia Wakorinto, ni barua ya pili ya Paulo mtume kwa Wakorinto, anatuita na kutukumbusha juu ya umuhimu wa kukumbuka fadhili za Mungu na kukumbuka kumrudishia Mungu shukrani, kukumbuka kumtolea Mungu sifa, heshima na kila lililo jema kwa ajili ya kujenga utawala wake. Paulo mtume alipokuwa anawafundisha Wakorinto hivyo, alikuwa anawafundisha juu ya majitoleo yao kwa ajili ya kanisa la Mungu kule Yerusalemu. Kwa hiyo Alikuwa anawakumbusha juu ya wito na wajibu wao wa kuwa wainjilishaji, wa kuwa na mshikamano wa kikanisa, wa kumtolea Mungu shukrani, ukarimu na heshima. Sisi tumekusanyika hapa kumtolea Mungu shukrani, na Paulo mtume anatuambia apandaye haba huvuna, apandaye kwa ukarimu huvuna kwa ukarimu. Ndugu zangu, natambua kwamba mmetoa kwa ukarimu. Naenzi majitoleo yenu ambayo yana lengo moja tu, kuinjilisha na kuujenga utawala wa Mungu kati yetu. Kwa niaba ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, namshukuru Mungu pamoja nanyi na pia nawashukuru ninyi kila mmoja kwa jinsi alivyojitolea. Kwa kumbukumbu niliyo nayo kwa yale mliotoa taarifa hapa, karibu parokia zote zimejitahidi kupiga hatua mbele. Ziko chache ambazo zimeburuza miguu au kurudi nyuma kidogo. Napenda na hao niwasukume kwamba wakaze buti. Kazi ya Mungu sio ya kuburuzia miguu. Kazi ya Mungu ni ya kuzamia, ya kutekeleza bila kujibakiza, ya kutekeleza kwa moyo wote. Kwa namna ya pekee napenda bila kubagua au kukupuuza ufanisi wa dekania nyingine, nitambue kwa namna ya pekee juhudi kubwa waliofanya dekania ya Mtakatifu Petro katika majitoleo yao ya mwaka jana. Mwaka huu wamevuka kiwango kwa zaidi ya milioni 100. Mungu awarudishie mara 100. Na ninyi nyote wana Dar es Salaam, Mungu awarudishie mara 100. Katika somo la Injili tumekutana na Yesu ambaye yuko kwenye safari akitoka Galilaya kuelekea Yerusalemu. Na anaposafiri hivyo anatekeleza kazi ya kufundisha neno la Mungu, kazi ya kuponya, kazi ya kuwaweka watu huru, kazi ya kujenga ufalme wa Mungu Baba yake. Na leo tumesikia amekutana na wakoma 10. Amini wana Dar es Salaam, inawezekana wengi hamjawahi kuona mkoma, lakini ukoma ni ugonjwa mbaya. Ni ugonjwa ambao ukikushika unakunyonyoa vidole, midomo, miguu na kadhalika. Unakuharibu na unakutesa. Lakini niwakumbushe, tusiishie kwenye ukoma wa mwili tu. Tukumbuke pia kwamba kuna ukoma wa roho.
Nasi sote tunaujua huo ukoma wa roho. Ukoma wa roho ni ule unaotusibu sisi sote tunapojiruhusu kutopea kwenye dhambi. Ukoma wa dhambi hutunyonyoa, hutuharibu, hutuondolea hadhi yetu kama viumbe tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hutufanya tusifanane na Baba yetu. Yesu anakutana na hao wakoma 10 ambao kisheria walitengwa na watu wengine kusudi wasije wakawaambukiza. Na ndio maana tumesikia wanapiga kelele wakiwa mbali machakani, Mwana wa Daudi Yesu utuhurumie, Mwana wa Daudi Yesu utuponye. Na uone Yesu alivyo na huruma, wala hajadiliani nao. Anaonyesha huruma ya Mungu na kuambia la kufanya. Nendeni mkatimize sheria, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, kusudi hao makuhani watambue kwamba mmepona. Na wakasikia, wakaheshimu agizo la Yesu, wakaanza kuelekea kwa makuhani. Na wanapoelekea wakagundua kwamba wamepona, sio wakoma tena. Kukutana kwao na Yesu kumewaponya, kumewaondolea ulemavu, kumewaondolea mzigo na aibu ya kuwa walioharibika. Na kwa kuwa walikuwa wameagizwa waende wakatimize sheria, tisa waliendelea na safari ya kuelekea kwa makuhani. Mmoja mmoja tu akaona, hapa hapa nilipoponea nirudi nikashukuru. Mmoja tu. Na kama mnasoma soma maandiko matakatifu, inaposema kwamba huyu aliyerudi alikuwa Msamaria. Kwa Wayahudi, Wasamaria walikuwa watu duni, watu hovyo, watu wa pembezoni. Huku kwetu kuna makabila ambayo wana watu wanaoita Wakonongo. Kwa hiyo huku kwetu huyu Msamaria angeitwa Mkonongo huyu. Yaani mtu asiye na maana, mtu asiye na heshima, mtu asiye na thamani, mtu wa mwisho. Sasa huyu mtu wa mwisho ndiye kielelezo kwetu. Anajua juu ya matendo makuu ambayo Mungu amemtendea, na anarudi kumwambia Mungu asante. Anarudi kumwambia Kristu asante kwa kuniponya. Na sio tu kwamba ameponywa, anapewa na zawadi nyingine. Yesu anauliza, ni huyu tu ametambua amepona? Ni huyu tu amerudi? Alafu anamtamkia, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Ewe mwana Dar es Salaam, ewe mwana Dar es Salaam, pambana, jitahidi ujenge imani ambayo inakupeleka kwenye wokovu.
Ujenge imani ambayo inadhihirisha, inaakisi kupona kwako, kuokolewa kwako, kuwekwa huru kwako. Ninyi mliokuja hapa Tabata leo kwa wingi, mkajaza hivi viwanja vya Tabata, mnawakilisha takriban Wakatoliki milioni 2 wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Asanteni kwa kuja. Ninaomba tuendelee kuimarisha imani yetu, kuimarisha familia zetu, kuimarisha jumuiya zetu, kuimarisha vigango, parokia, dekania na jimbo letu, kusudi katika awamu zote, katika ngazi zote, Ukristo wetu uakisi na ushuhudie wema, ukuu na utendaji wa Mungu kati yetu na ndani ya maisha yetu. Kwa maneno mengine, imani yetu itufanye tuujenge utawala wa Mungu hapa Dar es Salaam na kokote duniani. Amani ya Kristo iwe nanyi. Kwa mara nyingine tena, asanteni na Mungu awabariki. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.